Can't talk to the media. What message are they sending?
Tukio la mwendo wa saa 5 kasorobo siku ya Alhamisi ambapo seneta wa Bungoma Moses Wetangula aliandikisha taarifa akidai kushambuliwa kwa risasi na watu wasiojulikana katika barabara ya Mbagathi hapa Nairobi linazidi kuzua hisia kali. Leo Inspekta Jenerali wa Polisi David Kimaiyo kupitia kwa taarifa iliyosomwa na msemaji wa polisi Gatiria Mboroki amesema uchunguzi wa awali unabainisha kuwa gari la Wetangula liligonga chuma kilichokuwa kikining'inia kutoka kwa mlingoti mmoja unaotumiwa kuweka mabango kwenye barabara ya Mbagathi.
It's established that there was a piece of metal pipe hanging on the pole to one city mortuary with aluminium wire inside and another on the ground on the opposite pole. The observation indicates that the motor vehicle might have probably hit the piping of the banner. It was scratched by the wire connecting the lower part of the structure holding the banner.
Tulizuru wenyewe tukio la mkasa kujionea. Afisa mmoja mkuu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kilimani akituelezea matokeo ya uchunguzi wa mwanzoni. Maswali mengi yakiendelea kututanza akilini. Hatimaye tukafululiza hadi kituo cha Kilimani lilikokokotwa na kupelekwa gari lake Wetangula, tukijionea wenyewe kwa macho na kufanya uamuzi wetu. Wetangula ambaye ndiye kinara wa chama cha Ford Kenya pamoja na viongozi wengine katika chama hicho wakiwa mjini Kitale wameshtumu idara ya polisi kwa kuchukulia kwa wepesi madai hayo.
Zaje gonga post na gari imegongwa nyuma? Hiyo inawezekana kweli? Unless Kimaiyo amepoteza mwelekeo.
Jana mimi nilimpigia simu usiku baada ya kuona ile message amerelease, alafu ananiambia uchunguzi bado unaendelea. Kama uchunguzi bado unaendelea, kwa nini useme hatukuwa na risasi na bado unachunguza?
Viongozi wa Jubilee kwa upande mwingine wamemshtumu Wetangula kwa kile wanasema ni madai yasiyokuwa na msingi.
When you hit an advertising banner, you claim your life is in danger. It is very, very sad. Coming from a leader, it is very, very shameful. How many Kenyans hit the road furnitures? How many Kenyans go into a big pothole in the middle of a road? And how many times do they claim their life is in danger?
Mtazamaji, hii ni barabara ya Mbagathi inayounga barabara ya kuelekea Ngong kwenye makutano ya barabara pale mbele. Na pande mbili ya barabara hii kuna milingoti miwili, na inadaiwa kuwa kulikuwa na chuma kilichokuwa kining'inia kutoka kwa mlingoti mmoja, chuma ambacho kulingana na uchunguzi wa polisi ndicho kiligonga gari la seneta wa Bungoma Moses Wetangula. Seneta huyu kwa upande mwingine amesisitiza kuwa kulikuwa na watu waliokuwa upande mwingine wa barabara waliokuwa wakimfyatulia risasi majira hayo. Je, ni nani anayesema ukweli? Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Nairobi.